Hujambo mtazamaji, asalamu alaikum kwa wale ambao hutazama kipindi chetu ambao ni wa dini ya Kiislamu. Natumai buheri wa afya na siku yako imekuendea vizuri. Karibu kwenye kipindi cha Safu ya Kilimo Biashara, na kwanza nikusalimu habari za mwaka mpya. Natumai mwaka ambao uliweza kupita uliandamana nasi, na tunapoanza mwaka huu endelea kuandamana nasi. Leo katika kipindi cha Safu ya Kilimo Biashara tutakuwa tunazama kwenye safu ya kilimo, na kwa kawaida mtazamaji, tunafahamu kwamba wakati mwingi unapokuwa unatembea kuelekea miji mikuu, hasa katika barabara kuu kando, huwa unapata watu ambao huweza kufanya ukulima wao kando ya barabara kuu. Leo ningependa tutangamane nao tuweze kusoma na tuweze kuelewa biashara hii ambayo watu huweza kufanya kando ya barabara, hasa ukulima wa maua, miti na kadhalika, tuweze kufahamu huwa inafanya vipi. Nitakuwa wako Moses Kagembe, andamana nami kuanzia sasa hadi tamati mwa kipindi hiki, na usikose kuzungumza nasi kuuliza swali lako kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Faraja TV Kenya Facebook, Faraja TV Media upande wa YouTube, na kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0703 339959. Tuambie maoni yako yatakuwa ni yapi kuhusiana na kipindi hiki ambacho nimeweza kukueleza hapo awali ni cha ukulima ambao umeweza kufanyika mjini. Na karibu kwenye kipindi, tungependa kukujua wewe ni nani?
Mimi naitwa Norah ama Mama Shiko.
Mama Shiko. Pengine majina ya kitambulisho ikiwa haina shida.
Nora Nanjala Msumba.
Naam, asante sana. Pengine wafanyikazi, kwa sababu nimeona una wafanyikazi ambao umewaajiri, jina la kazi wanakutambua na jina lipi, ama wale ambao umepakana nao kikazi?
Wananitanga tu Norah Mluya. Sana sana wanapenda kwa Mluya.
Hao mlio sana sana. Kwa hivyo mteja yote ama mtu yote akija hapa aseme anataka kwenda kwa Norah Mluya.
Nora Mluya wanamleta ama kwa Mama Shiko mwenye ameolewa na Kikuyu.
Naam.
Yeye ndio ananiulizia.
Asante sana. Na pengine nimeona kwamba mnafanya biashara ambayo inahusisha pengine miche na hayo mambo yote. Pengine kwa ufupi ama kwa jina moja, hii kazi ambayo mnafanya inaitwa vipi?
Tree nursery.
Tree nursery.
Yes.
Kwa hivyo hata kupanda hii nimeona mnapanda hadi mboga.
Tunapanda mboga, tunapanda miti, tunapanda maua na matunda.
Na matunda. Na swali ambalo pengine pia mtazamaji wangu anajiuliza ni ulikujaje ukajua kwamba hii ni biashara ambayo unaweza kuifanya, ama pengine katika pitapita zako ukisikiza watu, pengine ulifikiri vipi hii ni biashara unaweza fanya tree nursery? Ulikuwa umeajiriwa pengine mahali,
Mimi nilikuwa nauzanga nguo, na nilikuwa nauzia nguo Nairobi.
ulikuwa unauza nguo awali?
Na sister in law alikuja kwa advice akaniambia, unaweza na bidii ya kuuza nguo, unaweza weka kazi ya nursery.
Naam.
Na hiyo bidii yako unaweza fanya hiyo kazi.
Dada yako alikuwa anafanya kazi kama hii pengine na akafanya
Sister in law alikuwa anafanya hii kazi.
na nimesikia kwamba wewe ni Mluya.
Mimi Mluya
Ulijipata aje Nakuru?
nilienda Nairobi tu kutembelea sister yangu na nikapata mwanaume amenipenda, tukaenda mpaka kwetu Western na tukaanza kuishi.
Na ulijipataje kaunti ya Nakuru ambapo ulikuja kuanza hii biashara?
Kaunti ya Nakuru ni sister in law aliniadvise nitoke Nairobi, juu nilikuwa naishi Nairobi tu, tunazururisha hizo nguo mtaa, akaniambia nikuje huko. Ndiposa nikaanza, nikakuja kutembea mara ya kwanza, nikamwambia nataka hii kazi nimeipenda. Akaniambia sasa itabidi tuongoje time, tutafute nafasi, ikipatikana tutakuita.
Kwa hivyo ni kupitia kwa sister yako in law ndipo ambapo ulijipata kwa umefika katika mji huu wa Nakuru na ukapendezwa na kazi ambayo ni ya tree nursery.
Sister in law, Ya tree nursery.
Na swali lingine ambalo pengine mtazamaji wangu anajiuliza akiwa pale nyumbani akitutazama, itafikaje ama huwa mnapataje vipande hivi vya kupanda miti hasa kando ya barabara na karibu na miji?
Kuna wakati wenye kaunti inasema hii space inataka ing'are, na unaona kung'arisha ni kuweka mtu apande miti, maua, hivyo afanyie hapo kazi.
Sasa ni ukienda ukiomba nafasi penye umependa na waone hapo mahali ni pazuri panafaa unaweza pewa, alafu wanakupatia.
Naam. Kwa
Unaandika barua ya kwamba umeomba nursery, alafu wanakupatia.
hivyo ni kaunti ambayo huadvertise kwamba kuna viwanja ambavyo.
Huwa hawezi kuadvertise ati kwa kila mtu.
Naam.
Kuna watu sasa wenye walichukua huku nursery mbele, saa zingine kuna wanawaambiana kuna space hapa, tunataka hii space mtu sababu ni pachafu, lakini tukiweka mtu atatengeneza pakuwe pasafi. Juu unaona nikiweka miti yangu si nitataka pakuwe pasafi ndio customer aweze kuingia.
Kweli. Kwa hivyo kulingana na vile ambavyo nimesikia mtazamaji wangu Norah anasema kwamba kaunti haiwezi kuadvertise kwamba kuna viwanja ambavyo itaweza kukodisha watu wakaweza kupata miti. Hiyo information ama huo ujumbe utapata kwa wale ambao.
Kwa wale ambao wenye wako na nursery, juu wanakujanga wanaambia hapa mahali ni pachafu sana, na anasema mimi naweza mkubwa, mimi naweza tengeneza hapa mahali pakae pasafi, unaweza tengeneza aje? Sasa ndio wanakuambia uandike barua venye utatengeneza hapa mahali pang'are. Juu hataki uuzie chai, hataki uweke kitu kama pombe, hataki uweke kitu kama kibanda. Sasa wanataka tu upande miti na maua. Sasa unaona tukipanda miti na maua panakaa smart. Juu tunapanga pakuwe smart, ndio hata customer akiona pakiwa smart anaweza ingia.
Kwa hivyo hii barua utaandikia kaunti, na pengine umepewa hiyo nafasi ya hicho kipande cha ardhi, utakaa nacho kwa muda kiasi gani, ama huwa kunaendaje?
County. Kita Huwa unakaa tu, bora uweke usafi. Kitu ya kwanza kaunti wanapenda usafi na wanapenda sisikuwe mahali pa walevi kukaa. Mahali pasafi penye customer akiingia atapata vitu zenye anahitaji. Hata kaunti akitaka miti wanaweza kuja wanawatanunulia tu.
Wataondoa. Kwa hivyo kwa sasa Bi Norah, baada ya kupata kipande kama hichi, hakuna siku ambayo utakuja kufurushwa hapa pengine.
Kaunti wakiamua ama watatupea time, watuambie sasa tumewapea time, mnajisaidia hapa mahali mnataka kufanyia kazi nini, lakini kwa sasa hapana. Juu saidi nimekaa hapa kama miaka 10 sasa.
Miaka 10 imepita tangu hapa.
Tangu nianze kazi hapa.
Kwa hivyo kukaa kwenu hapa ni kutokana pengine na mtazamo wa kaunti.
Mtazamo wa kaunti na wenye kaunti wanaona tunang'arisha. Juu hata watakangi tuweke msituni ikuwe kubwa juu ya wakora waizi watakangi.
Na pengine swali lingine ambalo mtazamaji anajiuliza, kipande hiki umepewa bure ama huwa mtu anafaa alipie?
Mtu analipia license kwa mwaka, every year unalipa license every year.
Kwa hivyo baada ya kuandika ile barua na kupewa kipande, utapewa leseni.
Unapewa license,
Baada ya kupewa leseni, utakuwa unalipia hiyo leseni.
utakuwa unalipia every year.
Pengine kama hauna shida yoyote na kutaja, pengine mnaarifa
Tunalipa 2,500 kwa mwaka moja.
kwa mwaka mmoja. Na kuna wale ambao nimeona wana vipande vikubwa vya ardhi na kuna wengine ambao nimeona wana vipande vidogo vya ardhi. Malipo tu ni sawa.
Inategemea venye wamesikizana na kaunti.
Kwa hivyo inategemea makubaliano.
Ni makubaliano.
Si kila mmoja ambaye atalipa hiyo shilingi 2,000.
Si kila mmoja, ni makubaliano na kaunti, na tena inategemea na space yenye utachukua yenye unajua utaweza kufanyia kazi yote ikuwe safi.
No. Na pengine swali ambalo mtazamaji anajiuliza, kwa sasa tumekuwa kaunti, hapo awali ilikuwa chini ya Bwana Lee Kinyanjui. Sasa tumeingia kwa serikali ama kaunti kuwa chini ya Bi Susan Kihika. Wale wawili kuna vile pengine kubadilika kwa serikali ya kaunti kuchangia ama hufanya kutatiza biashara hiyo,
Wakati tulikuwa na Lee Kinyanjui, si kuona ubaya yoyote, tulielewana, akasema tuweke usafi ya kutosha, na hata sasa ni saizi anatuambia tuweke usafi kila mahali kukue kusafi.
na pengine kwa upande wa Bi Susan Kihika kuna mambo ambayo pengine yamebadilika, mkaona kwamba mambo hayaendi vizuri, na pengine vile ambavyo Bwana Lee Kinyanjui alikuwa anawapeleka pengine kwa
Hakuna kitu imebadilika juu Susan tangu aingie sijaona ubaya wake, biashara inaendelea tu, isipokuwa sasa uchumi ulirudi chini.
biashara imekuwa
Biashara ilirudi chini juu hakuna flow ya pesa.
Si watu wengi ambao
Si watu wengi wananunua. Juu wakinunua vitu kama hivi miti, maua, hazingekuwa nazo sasa. Wananunua kuanzia mwezi wa 10, wa 11 hivyo Disemba.
na
Lakini saa hizi biashara itakuwa nzuri, imeshuka.
mtazamaji utaniwia radhi, nilikuletea Bi Norah, lakini hatukujua Bi Norah mtazamaji wangu anafanyia kazi wapi, na vile vile hatukupata ile nafasi ya tueleze katika tree nursery hii yake anajihusisha na pengine kukuza mimea ama miche kama gani. Bi Norah, hapa ni wapi ambapo unafanyia kazi?
Hii kazi yangu panaitwa 58 ama opposite dog section.
Anaitwa opposite the dog section. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ukija dog section mahali kunaitwa section 58 utampata
58, njia ya kwenda free area.
na hapo ndipo ambapo kipindi chetu cha safu ya kilimo biashara, na hasa tukiingia katika safu ya kilimo tunapata ama tunafanyia kipindi chetu. Bi Norah, katika tree nursery hii yako, naona umeipanda ni safi, ina mimea au miche tofauti tofauti. Pengine ukiweza kutueleza na kumweleza mtazamaji wangu unajihusisha na ukulima ama kukuza mimea kama ipi?
Tunakuza mimea kama miti, tunapanda miti ya kuweka kwa compound na kuna miti ya kupanda kwa mashamba.
Kama miti. Na kuna miti ya compound, miti ambayo ni tofauti ni ipi?
Na kuna tofauti ni unajua mtu ako na plot na anatamani kuweka miti. Sasa lazima tumpee miti yenye haitakuwa na mizizi kubwa ya kuaffect nyumba. Sasa tunampea miti yenye haina mizizi kubwa.
Miti ambayo pengine mfano wa mti kama
Mfano kama hii miti inaitwa American Cypress, hiyo mtu anaweza panda kwa compound na haina mizizi ya kuaffect nyumba.
na pengine mti ya shamba
Miti ya shamba tunapanda miti kama Grevillea, kama ingine inaitwa Alkeria kama hii inataka mahali penye kuna space sababu huwa inapeleka mizizi.
na pengine miti ambayo ni ya shamba
Miti ya shamba
haitazuia vyakula vikaweza kumea shamba,
itafanya tena vyakula haiwezi fanya vizuri. Tukiweka miti kubwa kama hii, hii huwezi weka kwa shamba. Juu mizizi yake itakula kuliko hiyo chakula yenye itakuwa imepanda.
itakuwa pengine unajikatia maji mingi kushinda vile ambavyo.
Mingi kushinda kitu yenye umepanda kama chakula.
Kwa hivyo una miti ambayo ni ya nyumbani na miti
Ya nyumbani, ya compound na ya shamba.
pengine mche ama mmea mwingine ambao unauza hapa kwa
Hapa tunauza avocado.
avocado. Avocado ni matunda,
Avocado ni matunda na tunauza machungwa pia ni matunda.
na pengine kabla hatujaenda kwa machungwa, naona kuna avocado hapo mbele yangu na ule upande kuna avocado.
Hii ni avocado. Hiyo avocado hii inaitwa hash.
Avocado ni bora ni
Imefanyiwa grafting. Unapanda avocado hii ya kawaida hii ile mti kubwa, alafu unaweka sasa inakuwa hash. Sasa hiyo hash hiyo ikuwe mti kubwa, mtu hata anaweza panda tu kwa compound, apande kama ni mti ya matunda na tena ni kivuli, juu haikui mti kubwa.
Na kwa hivyo ni hash peke yake inaweza avocado ama uko na sampuli zingine za
Tuko na hash na kuna wale wanakujanga wanataka miti yenye haijafanyiwa grafting, pia hiyo tuko nayo.
pia uko nayo? Kwa hivyo pia tunapata kuna sampuli mbili ambazo ni
Kuna ile sasa miti ile avocado ya kitambo inakuwa mti kubwa, inakaa miaka, hiyo iko. Na tuko na sasa na hii hash kwa 3 years, 4 years mtu atakuwa ameanza kutoa matunda.
na kutoka avocado umetuambia una machungwa.
Tuko na machungwa. Machungwa pia imefanyiwa grafting na pia inakaa 3 years, 4 years umeanza kukula.
Kwa hivyo kuna matunda ambayo pengine tuseme ni ya kisayansi, matunda ambayo ni hapo awali. Pengine
Na tuko paka na maembe. Pia maembe tumeifanyia grafting na inakaa for 3 years inaanza kuzaa.
kando na kupanda matunda ama kukuza matunda na miti, nini kingine ambacho unajihusisha nacho?
Tunapanda miti ya kutengeneza fence na tuko na miti inaitwa Bougainvillea.
Naam.
Hiyo mtu anaweza panda atengeneze nayo fence.
Lakini Bi Norah, kabla hujaendelea, kuna watu ambao wanatumia pengine miti kutengeneza fence,
Na kuna watu bado wanatumia.
bado kunao, na una hakika kwamba
Kuna mtu mwenye ako na shamba kubwa kama eka 5 anakuja kununua kitu inaitwa kayava, ni mti Unatengeneza fence.
naam, Naam. Nilikuwa nimekukata, tunaweza endelea. Ningependa pengine nilitaka sana kujua kama katika hii majira ambayo tunaishi kuna watu ambao bado natumia mimea kama vile ambavyo umesema ya kutengenezea ile fence.
Fence.
Na tulikuwa tunazungumzia, umetueleza kuna bougainvillea, kuna kiwepo na kuna nini.
Kuna kayapo, kuna ingine inaitwa bottle brush ya white, hiyo inatengeneza fence nzuri sana.
Na kando na pengine miti ambayo inatumika kujenga ua katika nyumba zetu, ni nini kingine?
Sasa tu tunatumia hizo zenye nimekuelezea.
Na mboga
Haya, na tunauza mboga pia.
kama zipi?
Tunaweka nursery, tunauza sukuma, spinach, lettuce, cabbage, hizo mboga zote, nyanya na vitunguu.
Naam. Kwa hivyo hizo pia mnahusika nazo.
Tunauzika nazo, na mtu akitaka hata ya kupanda mingi anatukuta tu tumemwaga iko tayari.
Na pengine kwa upande wangu kuna kitu ambacho naenda pengine nikipata ujuzi wake. Umezungumzia kupanda miti na umezungumzia kutengeneza mboga na umetuambia unakuza matunda kama vile avocado, kuna kama vile nyanya.
Pia kwa avocado.
Kwa ujumla jambo linaniambia ni kama unakuza kila kitu ambacho kinapatikana,
Tunakuza kila kitu, miti, mboga, hizo zote tuko nazo.
na bei yake ni ya kumfukuza mtu ambaye
Bei ni ya kuelewana. Customer akikuja na nimwambie bei yangu, nimwambie kama hiyo avocado nauza shilingi 300, na nimwambie hiyo avocado nataka uniuzie hata 250,000, sitakataa.
pengine. Naam. Na mtazamaji, nimeuliza hii maswali kwa sababu tunaelewa biashara nyingi ambazo hufanyiwa karibu na miji mikuu ama kando ya barabara kuu ambazo zimepakana na miji mikuu, kwa kawaida huwa tunafikiri kwamba bei yake ni ghali sana, si wengi ambao wataweza kuzimudu.
Si bei kali, na tunaomba customer wasiogope, ni mzuri unakuja, na ukikuja hapa tukiongea tunaelewana na tutakuuzia. Tunapenda watutembelee na tunapenda wapande miti na wapande matunda na wapande mboga.
Naam, asante Bi Norah. Pengine umetuambia, sidhani kuna kitu ambacho tumeweza kuacha nyuma katika vitu ambazo hujihusisha nazo.
Na tunauza pots, pia pots za kupandia maua pia tunauza, na tunafanyia mtu landscaping.
Kuna
Kama unataka utengenezewe compound, upandie nyasi tuko nayo, pandie maua na matunda zote tuko nazo na miti.
Bi Norah, niruhusu nirejee hapo nyuma. Umezungumzia kuhusu nyungu. Hizi nyungu ni hivi, ni wewe ambayo unaitengeneza?
Nyingi huwa tunaendea Western ama Nairobi.
Naam.
Sasa tunaenda tunaleta zenye ziko tayari. Juu hapa kwetu hatuna hiyo space kubwa ya kuweza kutengeneza nyingi.
Naam. Kwa hivyo kuna gharama ambayo mwenyewe hujihusisha nayo kuandaa nyumba.
Kuna gharama na lazima utafute mafundi, ukuwe na maji ya kutosha na ukuwe na matope hiyo ya kutengeneza nyingi.
Naam.
Sasa huwa wanatengenezea Western, si huwa tunaenda tu kununua.
Umezungumzia landscaping. Landscaping kwa faida ya mtazamaji ni nini?
Landscaping, mtu unaweza panda, umejenga boma na unataka ikuwe na nyasi na ikuwe na maua na ikuwe na miti.
Naam.
Sasa sisi tuko hapa kukuja kukuadvise ya kwamba hii boma yako inatoshana ni plot 50 by 100. Tutakupandia nyasi hapa side, tutakuwekea miti ya matunda na tutakuwekea maua.
Hiyo ni kazi yenu pia.
Hiyo ni kazi yetu, na tutakuwekea poti, tukuwekee pale kwa varanda pia kuonekane kuko smart.
Naam. Mtazamaji, jambo hilo limenipiga butwa. Sikuwa nafikiri kwamba kando tu na nyinyi ama nayo kuwa unafanya tree planting ama tree seedling ya nursery, kwa mnafanya landscaping. Kwa hivyo Bi Norah, kando tu nawe kuwa unawauzia wale wateja wako zile vitu zote ambazo umehitajia, huwa mnawashauri pia?
Huwa tunawashauri juu kuna mtu anaweza kuja hapa hajui kupanda hata miti ama hajui kupanda hata ama hajui kulea hiyo miti ama hiyo nyasi, hata nikimpandia nimwachie hajui kuilea mpaka ishikane.
Naam. Naam.
Sasa niko hapo, kama atakubali niende nimuadvise, nimpandie, nimtengenezee, nimuonyeshe venye ataendelea nayo mpaka ikue.
Pengine Bi Norah, nimekuja mimi nataka kununua mti wangu wa avocado. Nikitaka ushauri utanipatia? Huwa unalipisha ushauri?
Huwa tunalipisha. Ukinitoa hapa kwa kazi yangu, Unipeleke kwako, pengine unataka nikupandie hiyo avocado.
Naam.
Unajua sasa nitakuwa nimeacha kazi yangu na customer anaweza kuja mwingine anikose, huwa analipisha.
Naam. Na ushauri wa hapa pengine.
Ushauri wa hapa nitakupea ushauri na nikuonyeshe venye utapanda.
Naam. Mtazamaji, natumai unaendelea pengine kupata ujuzi ama kupata maarifa wa ni yapi ambayo huendelea katika nasari ambazo wewe hupatana nazo ukielekea katika pengine mahali tofauti tofauti. Bi Norah, ni watu wa gani ambao ni wateja wako?
Siwezi sema ati exactly niko na mteja fulani.
Naam.
Mimi tu mtu anakuja, naona ameingia kwa parking yangu, namkaribisha na msalimia.
Naam.
Tukielewana na niambie kitu anataka nikiwa nayo, na tuelewane bei na muuzia.
Kwa hivyo
Hatuko na wateja ati niko na mteja fulani atakuja.
naam.
Juu hata mwenye niliuzia, mwenye nilianza hii nursery nikiuzia pengine hakujangi, Mungu ananiletea customer mwingine mgeni.
Kwa hivyo mteja wako tu ni mtu yeyote ambaye, lakini
Mtu yeyote mwenye atakuja, hata mwenye ananunua tu miti moja, huyo ni mteja wangu na nitamkaribisha na nimhudumie.
naam. Pengine niulize swali hili kwa njia hii. Tuna makampuni katika hii nchi yetu, tuna wale ambao wanamiliki maboma, tuna wale ambao wanajihusisha pengine na vitu tofauti tofauti. Ni watu wa makampuni au ni watu wenye boma ama ni watu ambao wanamiliki mashamba ndio ambao hukuwa ni watu wepi ambao ni wateja wako kwa kiasi kikubwa?
Wote huwa wanapatikana. Unaweza kaa mtu akwambia anataka miti kama hiyo Grevillea, anasema ako na shamba anataka kupanda, na niambia anataka miti hata kama ni 1,000, mimi niko tayari nitamuuzia. Na nitapata tena mteja mwenye ako na ploti, pia akikuja nitamuuzia. Na tunapatanga tena watu wa mahoteli, pengine anataka kufungua hoteli, anataka apandie miti, anataka apandie nyasi, na anataka awekewe poti. Pia hao wakikuja huwa tunawauzia.
Niseme pengine kwa wale umetutajia, huwezi kusema ni wagani ambao
Siwezi sema ni wagani, sababu hata sisi hatujuangi Mungu leo atanitumia customer mgani.
naam.
Kama tu venye wewe umeingia ukasema unataka uniulize kuhusu na kazi yangu, hata wao wanakuja hivyo ananiambia mama, mimi nataka miti. Na kama alikuwa amepata namba yangu kwa mtu mwenye niliuzia, ananipigia, ananiambia nimepewa hii namba na mtu fulani ulimuuzia na anataka kitu fulani.
Na pengine umeweza kutuambia wateja wako wote ni sawa kwa kununua matunda, kwa kununua miti, zile ambazo umesema ni ua, mimea ambayo hutumika kutengenezea ua, ni mimea gani ambayo huenda kwa kiasi kikubwa? Ni matunda, ni miti ama nini?
Kwenda kwa
Kuweza kununuliwa kwa njia kubwa
miti yenye huwa inanunuliwa sana ni matunda na miti.
ni matunda.
Na miti ya kupanda kwa boma hiyo, yani hatukwangi na mtu mwenye atasema ati sasa nataka. Kuna mtu anaweza kuja hapa hata siku moja uamka kwa mimi nataka miti 2,000, na kama sitakuwa na hayo yote nitampeleka kwa jirani achukue zote apate yenye ametaka. Lazima tujaribu sana tuendane jirani, kama ako nayo yangu ijajaa, tushikanishe na tupee custom.
Na swali hilo limefanya nikafikiria, ama swali lingine likaniibukia. Ili nianze hii biashara ya tree nursery, nahitaji nini na nini?
Hii tree nursery
Kando tu na kusema kwamba ni shamba, sihitaji pia mimea.
ukianza mara ya kwanza, mimi nikianza kivyangu, venye nilipata hii nursery nilianza kuweka mboga. Unajua mboga iko na kazi rahisi kidogo, utatengeneza bed, niende kwa agrovet ninunue mbegu na mbolea na nipande na nipee maji na imee.
Naam. Naam.
Juu kabla upate hii karatasi na upate maua yenye yanastahili, ina take time.
Naam.
Na kama umekuja ukiwa mgeni, unajua hujajuana na watu, huwezi jua ni nani analetanga mbegu, ni nani anafanya hivi. Sasa lazima uanze na mboga kidogo. Sasa ukianza na mboga alafu unaanza kuweka maua.
Naam. Kwa hivyo pengine kwa faida tu ya mtazamaji, nitahitaji kima kama kipi cha fedha? Kabla sijakuuliza kima cha fedha, umenitajia unahitaji mbolea ndogo kabla ya karatasi haijaweza kutoka. Nimeona ya tenki la maji.
Sasa mimi venye nilikuja hapa, hii maji venye niliingiza maji ya Nawasco haikuwa na pressure. Sasa ukishika hizi pipe huwezi pea shamba yote maji. Sasa nikanunua, nikajenga hii tangi ili maji iwe naingia hapo, ndio nachota na galani napea.
Kwa hivyo kuna gharama ya kujenga pia tanki ya maji.
Kuna gharama.
Bei ya mkulima unahitaji kiasi kama kipi cha fedha nianze kazi kama hii? Yule mkulima ambaye anawania kuanza pengine kazi kama hii, na wewe unahitaji kama kiasi kipi cha fedha?
Hii kazi mimi nilianza na kidogo sana, ndio nakwambia nilianza na shilingi 5,000.
Ama wewe ulianza na kiasi kipi cha fedha pengine?
Venye nilipata nursery kwanza, kuingiza maji ya nursery ndio iko na changamoto.
Ulipata ile karatasi gharama kubwa na pia ni changamoto.
Ni changamoto, lazima uende kwa Nawasco uwaombe unataka maji, na wakuja waone ni wapi unataka kuweka hiyo maji, na wakuja waangalie kama hapo karibu kuna mapaipu za maji, ndio sasa uweze kuingiza maji.
Naam. Kwa hivyo unahitaji pengine changamoto ambayo umeweza kuzungumza sana ni kuhusiana na maji.
Kama kuingiza maji kuanzia 50,000 ndio uingize maji.
50,000 kama na ile 5,000 ambayo uliweza kutuambia.
Tayari nilikuwa nimewekelea pesa ya 50,000, nilinunua mapaipu na kila kitu ndio maji ingie.
Mtazamaji, wafikiriaje kuhusiana na jambo hili ambalo Bi Norah anatuambia kwamba kando tu na kile kiasi kidogo tu cha fedha alituambia ni 5,000, ametuambia ule mtindo ambao unahusika ama unahitajika kuyaleta maji hadi kwenye shamba lako utamgharimu angalau shilingi 50,000. Hakuna njia ya mkato ya Bi Norah pengine.
Hakuna njia ya mkato. Juu vitu zote lazima ununue, pipe ununue, na kama ni barabara lami kama hiyo, pengine maji kwa hiyo side itobolewe, na hiyo yote ni kazi na ni mzito.
Mtazamaji, Naam. Naam. Mtazamaji, nikiangalia muda wangu pia utaniruhusu tukaweze kuchukua pumziko fupi, lakini kumbuka, ikiwa una swali lolote kuhusiana na tree nursery ama hii kazi ambayo Bi Norah ametuambia ni ukulima wa mjini, unaweza kuzungumza nasi au kutangamana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Faraja TV Kenya upande wa Facebook, Faraja TV Media upande wa YouTube, na vile vile kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0703339959. Uliza swali lolote kuhusiana na hii kazi ambayo Bi Norah anafanya na tutaweza kukujibu hapa moja kwa moja. Tuweze kupata pumziko fupi, kisha baada ya muda ambao si mrefu tutakuwa tunarejea na mengi.